Na digital platform. Tunakumbuka hivi juzi, sio miaka nyingi, tukakuwa na transformation ya digital migration katika radio sector, na Kenya iliweza kufanya hii, na pia tumeweza kuona rise ya community radios. Umesema hata huko Mombasa nilikuwa Swahilipot. Tunahusiana sana kwa maneno ya innovation na maneno ya dijitali, na pia wako na Swahilipot FM radio ambayo niliweza kutembelea na kuongea na nchi nzima. Tumeona communication ikikuwa focus hata kwa regional ama community space. So siku ya leo tukianza hii wiki ya siku ya redio dunia, tunataka kuwahimiza wale wote wanahusika na maneno ya redio ya kwamba waendeleze hiyo msingi nzuri ambao walioanzisha kama kina Leonard Mambo Mbotela na wengine, waliweka msingi ya heshima, msingi ya utu, ya kuhakikisha the foundations ya nchi inaendelea, patriotism ikiwa ikizingatiwa, na pia education, kuhakikisha watoto wetu wapate elimu. Tulikuwa na hizo programs kama Je, Huu ni Ungwana ya Leonard Mambo Mbotela, wengi wetu tulisikiza na iliweza kutupea mwelekezo, na tunataka wanahusika wote katika redio waendelee kufanya hii kazi nzuri ya kusaidia nchi yetu na kuhakikisha ujumbe na information na culture yetu inaendelezwa vizuri.
Labda tu Engineer Tanui, kuna swala muhimu sana linajitokeza.